Mwageithio na ngeithi cia mwathani nĩ tũmonie biririnda. Mũndũ witũ gifted tũgĩrĩre dance harĩa dance harĩa me harĩa moke hatuine nao ũmonie magĩre tomo ũkai no no ai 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 lakini mwana iheo tomonie biririnda tomonie biririnda biririnda tomonie biririnda. Ka DJ agĩthũkia rĩrĩa tũkaragĩcika. DJ nĩ atĩa we? Thank you, thank you. Nĩ hega. Uga mathaa nĩ mega rĩu no sawa, nĩ sawa.
Yes, kidogo naomba tu, kidogo kidogo. Naomba asante sana kwa sababu ya waimbaji. Tuwapigie makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri tukiwa tunangoja gavana tayari ni kuingia, ameingia. Gavana ni kukuja, anakuja gavana wetu. Kimani Wamatangi, karibu sana gavana wa kaunti ya Kiambu. Kwa sababu ya kazi mzuri hapa kaunti ya Kiambu tunatambua gavana wetu na tayari ndio huyo anaingia. Kwa hivyo naomba anakaribishwa na mheshimiwa wa hii area na wale viongozi wengine wote nimewaona. Kwa hivyo tayari akiingia nitugwikira kigoco kimwe nigetha ona ithuĩ tumukaribishe. Si muko ready? Ithe mutiri ready? Yeah, kwa hivyo naona tunajiandaa getha be.
Rĩu haha ndĩraina.
Ndwehere ndũra speaker ĩrĩa getha ũheo thauti njega.
Tondu wĩganagwo yakĩrĩirie yaku.
Rora ũngĩ Njoroge harĩa kana gatagatĩ-inĩ.
Aca, ndũmwĩre ũyũ nĩwe ũĩ, MC nĩwe ũĩ.
Oh, maraiga atĩrĩrĩ tũgoke haha nĩ ũndũ wa rĩrĩ eko ĩrĩa ĩ harĩa.
1 2.
Aina karwĩmbo ka gavana karumba kega na rĩu ndĩakwengia KC ĩrĩa tuma nayo ũrĩa tũkũinĩte
Tondu wĩganagwo yakĩrĩirie yaku.
Tiru.
Akĩrĩ ruo gavana.
Na. Oh, nĩ ruo by the way. Tuthiĩ tũgĩcokera hau.
Ehe. Ehe.
Tũrorete na kũrĩu mani.
Aha, aha. Ehe.
On stopping what was happening. They didn't have to interfere with this. Yeah. Otherwise, they should have bombarded those ones and then bombarded even the other ones. If it was a question of the so I mean, what were they interested in? And our disagreement was that was the intention was just to loot, because these two shops were closed. I mean, they were locked and they had goods inside. Yeah. So the ones who are doing that just took advantage so that they can get an opportunity to loot. Yeah. But otherwise, the activity then should have been to say that tumekuja kusimamisha hii kazi na wachana na hizo zingine zingine. Yeah. So anyway, probably we can just go down there.
Asante DJ, basi asante DJ. Naomba sasa tukae chini nipatie mchungaji ndio ule akija kuhudhuria na maombi. Reverend Mwangi, karibu.
Basi tusimame tuombe kwa heshima ya Mungu, tusimame tuombe kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, na Bwana atatubariki sana. Naitwa Reverend Mwangi John, na hudumu na kanisa la AIPCA ama na Independent, na pia mimi ni mwanabiashara hapa Kiambu, na Bwana awabariki sana. Bwana Governor, tumefurahi sana, na viongozi wote, Bwana awabariki na awatendee mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama vile uishivyo milele, tumekuja mbele zako Bwana jioni ya siku ya leo. Bwana, tunakutukuza kwa sababu ya wema na fadhili zako nyingi katika maisha yetu. Umekuwa Mungu mwema na mwaminifu, na katika kila jambo na katika kila hali Mungu umetushindania na umetupigania. Ijapokuwa Bwana tuko na changamoto nyingi, kati haya yote Bwana umeibuka kuwa Bwana wa mabwana. Tunakutukuza na tunakuinua. Tunakiri na tunatubu kila aina yote ya dhambi, dhambi na makosa, kila uovu na uasi, dhambi hizi zote ambazo zimepenya na kupata makao na nafasi ndani ya maisha yetu kwa kuongea na kunena na kutenda, tunaomba ukatusamehea Bwana. Pokea shukrani zetu Bwana wa majeshi, kwa vile umekuwa pamoja nasi Tangu asubuhi umetulinda, umetuhifadhi, umetutendea Bwana, umetutenganisha na kifo, umetutenganisha na hatari nyingi. Tuko na kila sababu ya kusema ni asanti. Tunakushukuru kwa sababu ya kiongozi wetu gavana, Mungu, ya kwamba utazidi kumpa neema yako. Biblia inatuambia kwamba kama kuhani wako wote tutakaobariki Jehova, nawe utambariki. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 5 na mstari wa 7 ya kwamba heri wenye rehema, kwa maana nao pia watarehemiwa. Ni asante kwa moyo uliomuubia Bwana gavana wetu, ya kwamba ni mtu wa rehema nyingi. Tunamuombea kwa jina lake Kimani Wamatangi, ya kwamba utamzidishia nguvu zako, utamshindania na utampigania Bwana kwa ajili ya kazi uliyomkarimia Bwana. Ni asante kwa sababu ya MCA wa area hii, ni asante kwa viongozi wote ambao wanafanya kazi pamoja katika Kiambu County pamoja na gavana wetu. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Wakati huu Bwana tunashukuru kwa sababu ya kila mzee, kila mama, kila vijana na wasichana wote ambao tumekusanyika mahali hapa. Tunakuhitaji Jehova Mungu wa majeshi. Biblia inasema ya kwamba pasipo na njia unatengeneza. Na kwa hivyo Bwana tunajiombea kila mmoja wetu, ukatupa moyo wa kunyenyekea mbele zako ili nawe ukainuliwa. Tunachukua nguvu na mamlaka kuharibu na kuangamiza kila mipango huenda ingawa imepangwa kinyume cha mkutano huu Bwana. Tunaamini ya kwamba tutakapotoka katika uwanja huu utabariki viongozi wote tukianziwa na gavana wetu. Utabariki wa mama, wazee, kwa vijana na wasichana. Tunaomba Bwana mwanzo mwema, tunaomba katikati, na tutakapofika tamati Mungu tutakushukuru na tutasema ni asante. Na ni katika jina la Kristo tumeomba na hata tumeamini, tuseme amen.
Situpigie mchungaji makofi mazuri. Naomba sasa ndio tukae chini tuendelee na tupigie mchungaji makofi mazuri ndio tuendelee. Asante sana. Nataka nipatie mheshimiwa wa hii area ndio tuendelee na program, maana naona sasa tumejiandaa na pia tunatambua gavana wetu wa kaunti ya Kiambu, gavana tunamtambua. Kwa hivyo ni vizuri pia na wale wageni wengine wote wamekuja pia tuwakaribisha na all the MCAs, nimeona all the waziri na chief pia wako hapa pia tuwakaribishe ndio tuendelee na program. Lakini nilikuwa nataka ndio tukaribishe gavana akimaliza, pia tutachukua mikono juu tumwambie karibu na wale wageni wengine wote, na najua tumejia. Naomba chukua mikono juu tukaribishe gavana wetu. Chukua tafadhali. Umechukua juu? Rudisha nyuma, mwambie karibu. Chukua tu tukaribishe wageni wetu wameingia kuja. Chukua, umechukua? Rudisha nyuma, mwambie karibuni. Asante sana, karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, Your Excellency, the Governor, Dr. Kimani Wamatangi, the chairperson, Postal Corporation of Kenya, the Postal Master General, Kenya, ambaye tuko naye hapa. Tunaye waziri ambaye ameshikilia idara yetu ya transport yuko nasi. Waziri wetu wa ardhi vile vile yuko hapa. Vile vile tuko na machiefs ambao tuko nao hapa na municipal manager wetu hapa kwetu Kiambu, my colleagues, MCAs and all protocols observed. Mungu ni mwema na kila wakati. Tushukuru Mungu kwa sababu Your Excellency watu wametulia sana. Ukikumbuka macheo ya Jumapili saa 9 za usiku PMG, watu waliweza kuvamiwa na watu ambao waliweza kuharibu bidhaa zao, na ni Mungu kwa sababu tulisema hatutaziondoa kwanza ili muone hasara ambao pengine watu wamepelekwa. Hawa ni wafanyikazi wadogo sana, wale ambao tunasema kwa serikali yetu the hustlers. Hawa watu bidhaa zao zilikuwa pale ndani. Hizi stalls ambazo umeziona zilikuwa zimewekelewa kwa cabros, kumaanisha hata kama wangeweka fence, wangeweka fence na vitu zao hazingeguzwa. Kushika kuzibomoa, ile ni container ukiangalia venye iko PMG, na unajua chuma yake ni mzito. The backhoe ndio iliweza kubomoa ile chuma. Utu twingine kalikuwa kanagongwa mara hiyo hiyo na vitu zikachukuliwa na zikaenda. Na kwa sababu niliweza kufika hapa asubuhi Sunday, ile kelele, vurumai na fujo ambayo ingetokea hapa ingekuwa pengine ni tisho ambayo pengine ingekuwa ni ngumu kwetu kutuliza. Lakini His Excellency akaweza kunisimamisha Jumapili, sikuenda hata ibada, Kwanza niweze kuzungumza na watu watulie kwanza, tukitafuta suluhisho. Wamekaa hapa tu tangu 2018. Mimi nikichaguliwa ikiwa mara yangu ya kwanza niliwapata hapa, kumaanisha sikuwa na nguvu yoyote ya kuambia watoke. Na kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba what we call in our role representation, nilikuwa natafuta jina ama ya Kiswahili, ni kuhakikisha kwamba natetea watu wangu kwa njia zote niwezavyo, kuhakikisha kwamba tumeinua rasilimali zao kwa njia ambayo inafaa. Your Excellency, tukikaa hapa, hawa watu mtu ajui afanye nini. Kama huna bidhaa, huna pesa, huku umewekeza, huku ana insurance, huu mtu ameachwa hohi hahe, hana chochote, hana mwelekeo, hana wa kuzungumza naye, hana mahali anaweza kopa pesa aweze kuendelesha biashara yake. Na ndiposa tukasema hata kama tungekuwa tumekaa kwa ardhi yenyu, kuna zile sheria ambazo hufuatwa kwanza, including kuhakikisha kwamba tumewapa notisi ya kutosha muda wa kuondoka ama kuondoa mali yao, lakini hatukupewa. Mimi ni tenant wenyu kwa sababu ofisi yangu iko hapa ndani, kumaanisha hata mimi wangenipee kopi. Ni mlango moja kwangu na kwenye wako hapa, the manager kunipa tu kopi, waniambie ongea na watu wako waondoke. Hiyo sikupewa. Ndiposa nikajiuliza kama ofisi yangu iko mlango moja na wao, kunipatia kopi tu ya kuniambia ongeresha watu wako watoke kwa shamba yetu, pengine tungeweza kuzungumza na tuelewane kabla hii hasara yote kutendeka. So the communication that was done was bad. Na ndiposa tukaambia His Excellency, kwa sababu ana nguvu za kuweza kuwafikia, muweze kukaa chini tuzungumze, tuelewane, tujue tutaelekea wapi. Na nimeshukuru gavana kwa sababu leo siku yote mzima tulikuwa tupatane hapa saa 3 za asubuhi, lakini imetugharimu mpaka masaa hii. Tumetulia, tumegojea. Lakini nishukuru kwa sababu hawa watu sijui nani atawalipa, sijui hasara yao ni either ni wao watatulipa kwa sababu ya bidhaa zao, ama His Excellency anacho kikapu ya kuweza kuwapatia kitu kidogo mtu aweze kununua vitu arudishe kazi yake, kwa sababu hawana. Jana Your Excellency, vene niliachwa dakika kidogo, chochote ambacho nilikuwa nacho kiliisha kwa mfuko, kwa sababu kuna mtu anakuambia nitanunua nini, nitapelekea mtoto wangu nini. Ni zaidi ya watu hizi two stalls peke yake 47 ambazo zimewekwa chini, 47 of them zikiwa na vitu ndani. Hata kitu chochote, hata kitu kidogo hakuna mtu aliweza kutoa ama kupata hiyo asubuhi yake. So jiulize, ili waweze kuendelea, je, kutengeneza container moja PMG itatugharimu zaidi ya shilingi 100,000. Container kamoja 10 by 10 kutengeneza na reba yake. So kama mtu hajaweka 100K kando aweze kutengeneza kibanda ama atafute mahali pa kufanyia kazi, itakuwa ni ngumu. So nani atatulipia hawa watu, Your Excellency PMG? Nani atakubali hii hasara? Kwa sababu ni lazima mmoja wetu tukubali tulifanya makosa mwanzo. Lakini kwa His Excellency penye amenizungumzia na akanibrief, yote yamewezekana leo. Tupigieni gavana makofi. Na ukiona amekubali kuja wakiwa wote pamoja hapa, suluhisho ni moja, serikali ni moja. Watu ambao sisi wote tunafanyia kazi ni serikali moja. Kumaanisha haki yetu ama ile kazi ambayo tumepewa ni kuhakikisha tumesaidia watu wetu. Sisi wote sawia, wako national level, tuko county levels. Kuna ile kitu tunaita intergovernmental relation. Hiyo ni kitu ambayo pengine ingefikiwa kwanza kabla tujaamua venye tungeamua. Na kwa sababu yupo na governor yupo na mpo, na tumepata suluhisho. Hiyo ndio ilikuwa ombi langu. Nimepatwa na misanga siku hizi governor. Kumbuka juzi hapa hapa tu tuliweza kusaidia watu zaidi ya 161 ambao waliweza kuchomewa, walipata mkasa wa moto na ukatokea. You gave these people 5.5 million. Hawa watu na wakaanza biashara yao. Kumbukeni, ni lazima tuambie tunakuanga na kazi ngumu sana, kwa sababu ile pesa tunaweka kwa emergency fund ni pesa kidogo sana. So mimi mwenyewe already nikisema ya leo, kwa sababu Your Excellency jana ulitupatia kazi, Tuweze kuhakikisha ni pesa ngapi kwa jumla ambazo pengine hawa watu wameenda kwa hasara. Tuko na 4.1 million ambazo chief officer wetu wa transport pamoja na MM, mimi hata sikuwa, isisemekane ni siasa, waliweza kukaa chini kugharamia hasara ya hawa watu wote 4.1 million. Hizo ndizo zile pesa pengine tunaweza zitafuta leo, hawa watu kesho waanze kazi zao. Your Excellency, kwa sababu najua mfuko wako iko kitu, PMG, najua wewe vile vile una ile huruma. Chairperson, najua vile vile wewe ni mzazi. Tujaribu kusaidia hawa watu venye tutaweza, waanze kazi polepole pole, na sisi tujue venye tutawasaidia, tuwajengee vibanda kwa haraka iwezekanavyo, hawa watu warudi kazi. Your Excellency, zile stalls ambazo hawa watu hawajajua ni ngapi, tunatengeneza 120 plus stalls za hawa watu. Kupata stall moja, Your Excellency, nikikuambia si kabla uende uulize chumba kimoja pale ni pesa ngapi, it's over 35,000. Hiyo tu ni rent peke yake, lakini county inatutengeneza stalls ambazo hazitatugharimu zaidi ya 2,000, less than 2000. Hiyo ndio tunasemanga ndio kuinua the hustlers. 2,000 ka stalls ka 10 by 8 ambazo zilikuwa zinatengenezwa, zilikuwa za futi 8 kwa futi 10. Mundu ucio njarie na Gikuyu riu iria cia mucithi ithiragwo nĩ como atĩ gavana agĩtwakĩra stalls cia ciringi 2,000 tu, ũheo ga stall kena thĩ wa 2,000. Thirikari ĩyo nĩ ĩgũteithĩtie kana ndĩgũteithĩtie? Ithuĩ ndĩtũrutĩte hanene. Tũrakaga indo cia ngoroba, tũnyũmba twa ngoroba, nĩkĩo ndauga nĩ tũnyũmba 120 tũrĩa tũngĩakwo tũrĩke tũhote kũruta wĩra witũ. Na nĩkĩo ndauga ũmũthĩ, na tondũ ithuĩ tũtikĩonire kĩhonia, ithuĩ gavana ndakĩruta wĩra wake, ithuĩ tũtiĩtĩkĩrwo ũmũthĩ, na nĩ mũkũigua na kanua gake we mwenyewe matua marĩa agĩtua ũmũthĩ kana marĩa magĩtuo ũmũthĩ, andũ aitũ mahote kuona gwĩka atĩa, mone gwa kũrutĩra wĩra. Maũndũ nĩ maingĩ gavana tũngĩenda kwaria, na tondũ tũtikwaria macio mangĩ, tondũ ona andũ a thoko marĩ o haha no moragia ciũria. Andũ a ngaraji gavana nĩ kũraura mbura me harĩa, nĩ ũririkanaga nĩ waheire ndĩmatware harĩa mũrĩmo mahote gũtũhingũrĩra njĩra haha ya gũthiĩ kũrĩa kĩanda. Gavana, andũ acio tondũ rĩu mbura nĩ yurire na matirĩ rĩngĩ gwa kũrutĩra wĩra, tũngĩbangana na MM gavana tũthiĩ handũ hau mamenye ũrĩa makwenjerwo wega haigananio wega, tũmarute njĩra ĩno ya KK ĩhote kũhingũka na jamu ĩhote gũthira, andũ acio mahote gũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Njokie ngatho mũno gavana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe tũrathiĩ na mbere tũgĩkagĩra andũ a gũkũ. Nĩ njokie ngatho nĩ ũndũ wa ngaraji ĩrĩa gavana nĩ tũrahotire nao kũmanyitĩrĩra na tũrahota kinya kũmahe matawa maitũ ma solar. Kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno mũno gavana. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya gavana, tondũ gũkũ gwakwa o ta ũrĩa ndĩrakwĩrire na PMG, ni vizuri nikuambie kwa lugha ambayo pengine utaisikia kwa haraka. Hapa town ukisikia tukiteta shina mashamba ya umma, ile public lands ambazo zimeachwa hapa CBD, inakuwa ni ngumu sana kutafutia watu wangu mahali pa kufanyia kazi. Ukiona niking'ang'ana, ukiona nikikuomba hizo tu futi 10 peke yake, 10 feet ni kutoka hapo mpaka kwa hii chuma. Nilikuwa naomba kwa sababu watu wengi wanaumia. So ni ombi letu na ninashukuru Mungu zaidi kwa sababu naona mvua iko karibu kunyesha na governor atazungumza. Nipe majority leader, huyu ndiye mkubwa wangu pale assembly. Vile vile atachukua jukumu ya kutujulisha wale waheshimiwa ambao tuko nao hapa ili tuweze kuendelea. Tutikihurire governor ruhi, tutikihurire PMG ruhi, tupigie chairperson makofi. So Mungu atubariki.
Asante, tupigie Mheshimiwa Koina makofi mazuri. Your Excellency na chairperson wa Posta General na MD, wageni wote ambao mko hapa, hamjambo. That was very uncharacteristic of Mheshimiwa Koina. Leo umeongea ukiwa mpole sana. Hata kama umekosoa kiasi hii, sijaona tena ukiongea kama uko mnyenyekevu. Unajua mheshimiwa wenu Koina wakati mwingine akiamua kukasirika na kasirikaga, ukijaribu kumshika ndio anakuwa mkali zaidi.
Na ni kwa sababu akanayo sababu ya kukasirika, and especially a time like now, ya kwamba watu wamelala kama mtu ako na biashara na akiamka kesho hana pahali ya kuingia. Hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kulikemea sisi wote, na tunataka kushukuru we governor kwa sababu ulidecide kwa kauli yako ya kwamba kama county tangu ingie kwa kiti hakuna siku hata moja, na inaweza penda hata mtu mmoja ainuke, hakuna hata siku moja officers wetu wameenda pahali kubomolea wanabiashara soko kama vile ilikuwa mtindo. Hiyo governor, tunakushukuru kabisa. And one time yenye one of the officers alijaribu hapa Thindigua, alikipata kichapo ambacho hatawahi kisahau. And that is what we want to do with our government. Let us try to dignify the lives of our people. Wakati mtu ameamka kutafuta pesa kidogo, na wale kama vile Koina amesema, hawa ni wanabiashara wa hali ya chini sana. Kuja kunyanyasa huyo mtu hapa, unaturudisha nyuma kama serikali na kama jamii. Na kwa hivyo hatutakubali maneno kama hiyo tena. So wale ambao walitumwa, cause definitely at the end of the day lazima kuna mtu atabeba mzigo ya wale watu walipoteza vitu zao hapa. Lazima mtu mmoja atabeba mzigo. Ndio nata institutions wakati wanajaribu kufanya mambo, wacha watumie utaratibu ambao una dignity kwa hawa watu. Hawa ndio wenye hii serikali, hawa unaona hapa. Hawa ndio walitupea kura and that is why tuko waheshimiwa siku ya leo. Hawa ndio walitoa kura and that is why our president is the president today. Kwa hivyo wacha hawa watu wapewe heshima ambayo inastahili, na kwamba hawa watu wamefanyia biashara zao hapa tangu 2018. Hawa watu sio wahalifu, hawa watu sio wakora, hawa watu hakuna kitu ya mtu amebeba. Kuona kwamba vitu zao zinabomolewa, kama serikali tunakemea na tunasema lazima kuna mtu atabeba hii mzigo siku ya leo. Gavana, tunakushukuru kwa sababu ya kazi mzuri unaendelea kufanyia wana wa Kiambu, kwa sababu ukiangalia hata hii bus park, wakati gavana alikuwa aingie kwa kiti hapa, silikuanga ni matope. Siku ya leo tunaweza jivunia na kuvumilia hapa kwa sababu hizi ni kabro. Wakati tunataka kuendeleza maisha ya watu wetu, kusiwe na mtu wa kuturudisha nyuma, tusiwe na mtu wa kujaribu kuturudisha kwa the dark days, kwa sababu kama government ya Kiambu tumeamua kwamba tutapea watu wetu heshima ambayo wanastahili kama wanabiashara, kama watu wanalipa ushuru, na tunawashukuru kwa sababu you have always been very supportive of our government. Tukiwaambia mlipe kodi, mnatulipa hiyo kodi kidogo, na hiyo pesa ambayo mnachanga, hiyo ya mama mboga, hiyo kioski ndogo, ndio inatufanya tuweze kumaliza zile kazi zote ambapo unasikia tukizifanya. Hatutakuwa ya kwamba tunasumbuliwa na janga kama la moto, alafu watu deliberate wanakuja kutusumbua. Kama ni moto tunaomba Mungu, lakini kama ni binadamu tutadili na wao vilivyo sawasawa, ama namna gani? Kwa hivyo hatuna mambo mengi, tunao waheshimiwa ambao tuko nao, kwa sababu naona mvua iko karibu kunyesha, ambao nitataka ni introduce wao. Tafadhali maheshimiwa, inukeni tafadhali MCAs ambao tuko na wao, na mkuje hapa kwa upesi, kwa sababu mawingu nayo iko, mawingu iko na mvua inaweza nyesha. Tupigie hao waheshimiwa makofi, kwa sababu sisi kama watetezi wenu tuliposikia kubebomolewa, hata kama leo tulikuwa na shughuli zingine, tumeamua tutakuja hapa kusimama na nyinyi kama wapiga kura, kama watu wetu na wanabiashara ambao tunaheshimu kabisa. Kuja hapa, huyu anaitwa Mheshimiwa Wangoi, huyu ametoka Kiambaa, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Muhenja, huyu naye amechaguliwa huko Githunguri, tumpigie makofi. Mburukameno, huyu naye sasa ndiye amesimamia mambo ya transport, kwa hivyo ndiye mwenye hii bus park, chairman wetu wa transport Mburu kutoka Kamenu. Tuko na Mheshimiwa Shuru kutoka Gatundu South, makofi. Tuko na Mheshimiwa Juliana, naye ametoka upande ya Thika, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Rebecca upande wa Limuru, makofi. Tuko na Mheshimiwa Edi amechaguliwa Nyathuna upande ya Kabete. Tuko na Mheshimiwa Zipi amechaguliwa ni wa kutoka upande ya Githunguri. Tuko na Mheshimiwa Christopher Ireri, huyu naye amechaguliwa Bibirioni upande ya Limuru. Tuko na Mheshimiwa Monica Keguro, huyu naye ni wa kutoka Gatundu South. Tuko na mheshimiwa hapa amechaguliwa pahali kunaitwa Githunguri, Githega, ward ya huko Githunguri, anaitwa Ruth.
Tuko na Mheshimiwa Wairimu pia naye ni wa Gatundu South. Tumpigie makofi yake. Tuko na huyu rafiki yetu ni jirani, huyu ni wa hapa Kiambu, tunamuita Mheshimiwa Shogi wa kutoka kule Ndumberi, makofi yake. Huyu kwa sababu jirani ni wa hapa karibu, tutambia microphone ujeme jina peke yake. Anaitwa Mheshimiwa Hezron. Tumpigie makofi.
Asante, Your Excellency our Governor, wakuu wa idara hii yetu ya Posta, MCAs wote, waziri na pia wafanyakazi pamoja na sisi na wanabiashara wa Kiambu. God is good and all the time, and that is nature. Wow. Mimi nashukuru sana Your Excellency, nikijua wewe unasema na unatenda. Jana tulikuwa hapa na wewe na ukaahidi hawa wafanyabiashara ya kwamba leo utatafuta suluhisho ya hii mambo ya ubomoaji, na umetimiza hiyo, kwa sababu nikiona wakubwa wa idara ya posta ni kusema na kutenda, gavana. Na unajua wakati hao wamekuja hapa, mimi nimeangalia nyuso zao vile wamekuja, nikaona nyuso zao siko safi, wana smile, mimi nikaonelea kwamba hii mambo imeisha. So tunashukuru hata mkubwa wetu wa idara ya posta ya kwamba umehisi kilio chetu, umesikia kilio chetu, kilio cha hawa wanabiashara, na umepangua mipango yako yote ili uone ya kwamba umekuja hapa ili tusuluhishe. Ni vizuri kusema Your Excellency ya kwamba Kenya hii hatuna serikali mbili, serikali yetu ni moja ambaye tunasimamia hawa wananchi, na hawa wananchi wakiumia, Your Excellency, hata sisi kama viongozi wao, hata sisi tunaumia, na ndiposa unaona hata uso ya Koina imebadilika. Mwezi ujao ama 3 weeks ago ilikuwa mambo ya moto. Sasa Sunday imekuwa mambo ya ubomoaji. Sasa huyu mheshimiwa hata hakuli inafika kwa tumbo, kwa sababu akilala anawaza, anafikiria kutakuwa jambo lingine. Lakini sasa tukiwaona mkiwa wakubwa wetu, tunajua haya yote yamesuluhishwa, na hakuna kitu kizuri Your Excellency kama vile mmekaa na hawa wakubwa wetu chini mkajadiliana. Na mimi nikiangalia hivi, mimi naona sasa hata tutaongezewa nafasi ingine pale, kwa sababu ukiona mkubwa ujue yeye ndiye ako na ile fit, si ndio? So ikiwa tulikuwa tumepima mita 6 ama mita 8, na yeye aongezee zake 8 ama namna gani? Kana itigu watu waitu. Kwa hivyo ukiwaona najua sasa hata tutaregeza fit. Na mkubwa wetu wa posta, sisi tunaomba jambo moja. Hapa Kiambu hatuna Huduma Center. Hatuna Huduma Center hapa. Watu wanatoka hapa wanaenda Thika, wengine wanaenda kule Nairobi. Hili jumba ukilifanya liwe Huduma Center, utatusaidia sana kama sisi wana Kiambu. Otherwise, asanteni na Mungu awabariki.
Haya, tupigie mheshimiwa makofi mazuri. Si Hezron anajua kututetea. Huyu jamaa si yako sawa? Na ananiambianga amesoma class 1 ile term, sasa amerudia 1, anataka kwenda 2. Tumpeleke 2 ama abaki? Tumpeleke 2. Haya, asante sana. Asante mheshimiwa, kuja hapa tuonyeshane huyu mheshimiwa, tupigie Mheshimiwa Mwaura makofi, amekuja kuchelewa, kwa hivyo aonyeshane tu kwa mkono. Asante sana mheshimiwa. Your Excellency.
God is good and all the times. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Tamakadage dunya microphone, hata mimi nitasalimiana. Your Excellency Dr. Paul Kimani Wamatangi, na hakuna mwingine ni Wamatangi na nĩ Gatangi. Nĩguo katiguo nĩ ndikwaria mũno tondũ my brothers wameongea, lakini mimi nitasema hivi, hakuna serikali kubwa na hakuna serikali ndogo. Si sisi ndo tulichagua? Nĩ ithuĩ kana ti ithuĩ? Nĩ ithuĩ twathurire Wamatangi, tũgĩthura Koina, tũgĩthura Napoleon. Tamakai angĩkorwo andũ a Ting'ang'a mathurire na kĩama gĩa Tujibebe, githĩ ti kuga niĩ ndĩkuo? Sasa governor, hii nyumba ni yako, na si ya mtu mwingine. Nyũmba nĩ yao nĩ ya Wamatangi. No tondũ nĩ kwario mũno, niĩ ndigũcokera maũndũ macio, no rĩrĩ nĩ tũgoka tũcire na inyuĩ o ũrĩa kũrĩ. Nĩguo Ngai witũ amwende, Ngai witũ amũhe favor, na Ngai akene na inyuĩ. Asanti.
Aya, najua inakuanga ngumu kukataza mheshimiwa wa area. Rĩu tondũ ũyũ nowe ũgũtigĩtwo wa Kiambu rĩ, no gũkĩrĩ wandana wa mũgongo tũigue ũrĩa nake aragia, getha mũgĩcemania nake harĩa ũigue kana wakwa mwarĩria ũkĩmwĩra arehe kĩndũ nĩ agũgũcokeria ng'ara. Aya, mheshimiwa Shugi.
Ngai nĩ mwega. Your Excellency and all protocols observed. Niĩ nĩngũiganĩrĩte na ile maneno Hezron amesema, Koina amesema, lakini kuna kitu moja ilikuwa ni inaniwasha governor. Jana tuliongea, sasa leo ilikuwa siku yako na watu wako wa posta mkuja mtuambie vyenye mumesikizana. Lakini governor, tukitoka hapa tuache hii uwanja ikiwa wazi, hatujui ni nini itaendelea kesho. Kwa hivyo mi nakuomba uwapatie hawa watu wa matatu wakuje wafanyie kazi hapa, watoke kwa barabara. Ya pili, governor, ni rombi yangu, hawa watu wamebomolewa, tusiwaweke sana, tutatue hiyo shida, mtu akompensetiwe kile ametupa, hawa watu waanze biashara kesho. Kwa hivyo hayo mbili ukifanya, najua Kiambu itakuwa na amani na tutaendelea kushikana, tufanye kazi pamoja. Asanteni, Mungu awabariki.
Aya, mũkĩnjĩraga ndakaheo ũguo ũguo matatũ ciũke haha nũngĩauga. Ithe Cogi ndarĩ sawa? Matatũ ciũke haha. Thank you muno, Your Excellency. Sasa tunataka kukukaribisha ili ukuje uweze kuongea na watu wako. Tukaribishe gavana wetu kwa makofi na vivio na vigeregere ili akaweza kuongeresha watu wake.
Weka makofi juu kidogo hivyo. Haya. Ndio hiyo. Chini ndio hiyo. Naenda hivyo. Na wainua.
Haya, asante. Asante DJ. Haya, asante, asante, asante. Thank you. Wana Kiambu hamjambo? Hamjambo tena. Mũrĩega andũ a Kiambu? Mũrĩega rĩngĩ? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tugeithanie ũguo na ngeithi cia andũ a Mwathani. Asanteni, tusalimiane. Haya, nimeona tuwe na wageni ũmũthĩ. Leo tuko na wageni ambao jana mnajua tulikuwa hapa na tukazungumza. Mwache niseme kwa Kiswahili kwa ufupi, kwa vile tuko na wengine wenye hawaelewi hii lugha yetu. Tukimaliza tutasema hii lugha yetu. Na wakati tuliongea jana, tulisikilizana ya kwamba ni jukumu langu kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa watu wetu, ama namna gani jameni? Na tukasema ya kwamba yaliyotokea jana hayakuwa mambo ya haki na ukweli, ama namna gani jameni? Hiyo tulisema. Na tukasema ikishatendeka namna hiyo, hata sisi ni lazima tuseme ikifika wakati wa msukumano, kama ni kusukumana, hata sisi tuko na tuko sawa, ama namna gani jameni? Lakini tukasema wacha kwanza tutafute nafasi ya kuenda kuzungumza, ndio tujue haya mambo yalikuwa yanatendeka kama yamekusudiwa na nani. Hii nchi yetu ni nchi ya sheria, ama namna gani watu wetu wa Kiambu? O ni bũrũri wake wa watho. Yale mambo ya zamani ambayo ilikuwa inafanyika, ati unaweza kwenda tu mahali uangalie watu tu hivi wadharau kwa vile hao ni hawkers, udharau tu watu hivi kwa vile unaona ati wanavaa tu nguo nguo hivi ovyo ovyo. Unajua ukibarikiwa baraka ni yako. Shukuru Mungu wako kwa ile baraka yako. Na usione mtu umchukulie tu hivi hivi. Hiyo unaona ni madharau ama ni kitu iko chini kwako, hiyo ndio baraka yake. Si ndio? Na hii maisha ni ngazi. Hii maisha ni nini? Ni ngazi. Unaweza kuona mtu ako pale unamchekelea, lakini ajua ako kwenye ngazi. Atapanda.
Na mwingine alisema ya kwamba wakati unapanda juu chunga sana. Kwa vile ukidharau wenye wako chini utakutana nao ukiwa unashuka chini. Ama namna gani? So sasa tukasema wacha mimi nishughulike, niende nione vile tutatafutana na wakubwa ndio tujue ukweli uko wapi. Na vile nilivyosema jana, hakuna mahali nimebadilika kama gavana wa Kiambu. Niliongea kwa Kiswahili ndio mtu yeyote ambaye anasikiliza asikize ya kwamba ikifika ni wakati wa kupigania watu wetu. Niliwaambia kama kuna watu watashikwa, kama kuna watu watafungwa, kama kuna watu watapelekwa wapi, kwanza waachane na wananchi, waende watengeneze jela ya Wamatangi na sele yake ama mahali atakaa, na wamwambie yule atakuwa anashika watu kule atangulie, na mimi sitaenda mahali, nitakuwa hapa. Tuko pamoja jameni? Kwa vile kuna mahali ambapo hatuwezi kubali kusukumwa kupita. Sasa mimi niliwapigia simu hawa wakubwa, na mnajua tulikuwa tumesema hata wakati nilikuwa hapa jana niliwaambia kwamba asubuhi, ukikumbuka wenye walikuwa hapa nikizungumza, nilimuongelesha huyu anaitwa PMG ama Postmaster General. Nilimpigia simu asubuhi, na mnakumbuka niliwaambia hapa wakati nilimpigia simu nikamuuliza ni haki gani hiyo imetendeka kwa watu wetu, kwa nini watu wetu wanakuja kubomolewa kiosk zao usiku na mali yao kuibiwa na wakora wakati sisi hatujui na tunataka kujua ni nani. Wakati nilimpigia simu aliniambia ya kwamba yeye hajatumana kwa watu kuja kubomolewa. Akasema hiyo ni kazi ya wakora. Nikamwambia kama ni kazi ya wakora, wewe ujilete mpaka wapi? Ujilete mpaka hapo. Ndio mambo mawili tusikizane, hao kama hawajui wakora, tujue wakora ni nani. Ama namna gani jameni? Hapa tuko na kesi kubwa, kwa vile tukimaliza na hao sasa, yule huyo mkora, unajua watu wanafikiri ni wajuaji sana, wanajificha, na tutamalizana na hao kwa vile hao tumeongea. Na nitampatia nafasi yule Postmaster General anaitwa Bwana Tonui. Yeye ni mfanyikazi wa serikali, na mfanyikazi wa serikali hana ruhusa ya kukuja hapa kuongea wakati ya baraza, lakini tuko na chairperson wa board ya posta zote hapa nchini ambaye ndiye huyu ako hapa, Bi Nyamunga, ambaye Bi Nyamunga majina yake yote anaanzia na senator, kwa vile yeye amekuwa senator mbele ya kukuwa kiongozi kwa hii posta, na kwa vile yeye ndiye chairperson, kabla sijamaliza kusema yangu, itakuwa ni vizuri aseme moja kwa watu wa Kiambu, ndio nyinyi msikie vile yeye anasema kama mkubwa na kiongozi wa watu wa posta, ama namna gani jameni? Kwa hivyo nataka nimkaribishe tu aseme moja tu, alafu mimi nitasema hiyo ingine ndio tuweze kumalizia. Anaacha atumie hii yangu tu. Hey.
Can you say? Just reduce. Unajua governor ni mtoto. Asante. Watu wa Kiambu, hamujambo? Hamujambo tena. Kwa majina mimi naitwa Rose Nyamunga. Na one thing governor hajasema, last parliament tulikuwa na yeye kwa Senate. Sasa kwa hivyo sisi ni marafiki sana. Hata wakati alikuwa na campaign hapa, kuna siku tulikuja tulikampenia yeye. Kwa hivyo governor ni rafiki yangu na tulianza na yeye kitambo, na hata bwana yangu ni rafiki yake. Sasa tulivyosikia leo tulikuwa na makosa hapa ilifanyika Kiambu, tukaona mimi na PMG yangu tukuje hapa. Unajua Kiswahili yangu sio mzuri sana kama hiyo yenu, na ukitaka nitwange Kizungu nitaswaga. Hiyo hatuta compete, lakini kwa sahii ningetaka kusema hiyo ilifanyika ilikuwa mbaya sana. Kama ingekuwa ni sisi watu wa Posta ndio tulifanya hiyo maneno, hiyo maneno tungefanya kitambo sana. Sisi mumekaa hapa tangu 2018. Kama ingekuwa maneno ya Posta, tungekuja mbeleni. Sasa kwa hivyo hiyo maneno ilifanyika, it was not from Posta. And that is why I told the governor We will come with the PMG tuseme na hiyo maneno vile ilitokea, hiyo lazima ikae maneno ya sijui kama niseme watu hapa ama walitoka nje, lakini sio maneno ya Posta. Posta ni government. Kiambu government ni tena ni government. Government moja inabeba sisi yote ni government ya Kenya. Na hiyo government ya Kenya ni government ya mahustlers. Sasa hatuwezi tena tukuje kama government national tuharibu maneno ya county governments. Sasa tunataka tusamee sisi kama watu wa Posta, lakini tusema pole na hiyo maneno haikutoka kwetu Posta. Ya pili, hii parking imekuwa yenu for a very long time, na hii mtaendelea kutumia. Hakuna mtu atasimamisha nyinyi kutumia hii parking. Maneno ya Posta hiyo tumezungumza na governor. Tulienda kwa ofisi, tumetatua hiyo maneno yote, na governor atakuonyesha sisi vile sisi tumezungumza. Tena mlisema maneno ya I think the no, sio maneno ya Huduma Center. Yes, from us as the post office, we are not, we are going to do Huduma Center. Hiyo ni kazi ya national government, hiyo itafanywa na ministry ya ICT. Lakini sisi kama Posta, we are going to do for you the digital hubs. Hizo digital hubs tukitengeneza, hao vijana wote wa mama, these young people watapata nafasi ya kufanya business online. Si wa vijana mnajua vile mnaweza kutumia digital centers kufanya business. Hiyo ni business unaita ile ya online. Tutaweka moja Uthiru, tutaweka hapa Kiambu, tutaweka Thika na tena Limuru. That will be very good for the young people who are in this area, na itakuwa mzuri sana. Vijana watafanya na watapata nafasi ya kufanya business online. Kama sio hivyo, sio siku yangu kusema maneno mengi, but I must say that we are sorry. Whatever happened, it was not us. We've talked to the governor. We have agreed on way forward. And I believe that from today, we are going, then the president may not want to hear what happened, because this government tulisema ni ya hustlers. We cannot come here to destroy the work of the hustlers. So that is the end of my speech, and I want to say that the governor will tell you everything that we have agreed on, and moving forward, we should be able to work together. Thank you very much.
Aya, asante, asante. Sasa nyinyi mnajua mahali chairperson huyu Nyamunga ametoka, Kizungu ndio language ya namba ngapi? Sawa sawa. So Kiswahili inakuanga namba 3. Sasa kama ingekuwa ni Kizungu, anatoa Kizungu na mpaka kwa masikio, kwa vile Kizungu yake ni ile mzuri. Lakini najua tumeelewana kwa mambo kadhaa. Wacha niseme hivi ya mwanzo. Tuko na kazi bado haijaisha, lakini kwa mazungumzo yetu na watu ya Posta, vile chairperson amesema, tumeongea na tumesikilizana. Ile nyumba iko pale ambaye wanatumia kama Posta kwa saa hizi, sisi kama watu wa hii stage na ile kazi tunafanya, hatukukuwa na haja na hiyo nyumba. Shida yetu ni hii kazi yetu ambaye tunafanya hapa ya kila siku ya kutupatia mkate, ambapo mtu anajiwekea ka kioski yake, mwingine pale anakuja anatoa vitu yake kama ameweka hapo, anaenda anauza kule, alafu mtu anafikiria ati anaweza kukuja usiku kufanya yale madharau na madhara yalifanywa. Na tusikizane, kwa vile najua hapa kuna wengine wanataka hata kufikisha hiyo mambo, fikisheni mahali mtu anataka, lakini tusikizane hii. Na nimemuonesha Postmaster General na chairperson mahali ambapo hizi kiosk zetu zilikuwa, wenye waliokuja kuharibu walipokuja kuharibu, hazikukuwa pahali ambapo hata zimekaribiana na hiyo nyumba. Watu wetu walitii vile tulisema kwa heshima,
Tuliongea tukasema tutengenezee watu wetu kiosk mzuri mpya ambayo mtu anakuja anauza mahali kwa mzuri, tuweke stima, tuweke maji, alafu ukiuza una mlango mzuri unafunga na inakuwa ni mahali pia inatupatia heshima yake. Ndio mnaona nimejenga hizo zote ziko pale chini. Tukasema sasa wacha tukuje tena tuongeze hapa, na tukaongea na wananchi wetu, tukasikizana, songezeni mbele kidogo, alafu mkisongeza ndio tujenge nyuma. Tukimaliza kujenga sasa, unatoka yako unakuja unaingia hii ya nyuma, hiyo ingine utachukua utapeleka nyumbani ama pahali pengine, lakini yako tunakupatia. Na mnajua vile nilivyosema kama governor, hizi kiosk sijengi za kuuza. Yule mtu mwenye anataka kuona tembea, na hii sio stage ya kwanza kutengeneza hii kaunti ya Kiambu. Kutoka mnipe kazi, nimetengeneza stage kule kwa Mbera na tumemalizana naye sasa, tunabakisha tu ile barabara ya kuingia. Stage mzuri sana na duka mingi mzuri. Tumetengeneza stage ingine pale Kikuyu Town kama hii, na karibu tena nayo tumemaliza, ni hii kiosk ndio tunajenga tena tumalize. Tumejenga stage hapa Banana, na ya Banana mpaka hizo kiosk tumemaliza, tumepaka rangi, tunangojea watu kuingia ndani. Tumejenga stage ingine hapa kwa Michael ambaye naye tena ni sawasawa na hii, ni kumaliza tunamaliza. Tumejenga ingine kule Githega na tumejenga ingine kule Makongeni huko Thika, standard mzuri. Tulikuwa sasa tunabakisha tumalize hii, tumalize huko Thika town, upande wa town na mahali ingine moja mbili, ndio kazi ikuwe sawa sawa. Hii kazi ilifanyika juzi usiku, kwa vile ni vizuri record iwe straight, kwa vile kuna watu tutapelekana mbio, ni kunyamaza tu, nimenyamaza. Nataka tuwaachilie hawa waende, wakienda sasa tupambane na wale. Unajua wengine wanafikiria tu wanafanya kazi usiku na hatujui ni nani. Tutawashika na mimi najua ni nani na nani, na tutapambana na hiyo watu. Unajua kwa nini? Hizi kiosk hazikukuwa na hatia ya mtu yote, na hata mwenye kiosk hakukuwa na hatia, na hakukuwa na haja ya kubomoa kiosk. Kama mtu amekuja ati kuangalia pale kwa vile mjengo iko hapo, kwanza waliharibu ile kazi tulikuwa tunafanya ya mjengo. Kuharibu kazi ile tulikuwa tunafanya, na hiyo ni mali ya serikali na ni mali ya wananchi. Baada ya hiyo wakakuja tena wakafuata kiosk mali zipo, na haja yao ilikuwa ni kuiba zile vitu zilikuwa ndani. Haikukuwa mambo ingine, haikukuwa kusongesha vitu, walikuwa wanataka na walikuwa wamekuja na gari za kubeba hizo vitu. Hiyo mali ya wananchi tunaitaka irudishwe na pesa tutalipwa fidia. Ama namna gani jameni? Hiyo lazima italipwa. Na wakati unasikia nikisema hivyo, mimi najua mahali tunaelekeza hii. Kwa vile hatutakubali tena. Hii kaunti ya Kiambu tumetembea mpaka mnipe kazi miaka 2 sasa na karibu miezi 2. Tumetoa hii kaunti mbali mpaka mahali tumefika sasa. Nyinyi mnaona ile kazi tumejaribu kufanya jameni. Kana mtu tunaona wira turagira kuruta. Mnaona tumeundaunda, tumejenga mashule yetu mpaka siku ya leo. Niwaambie wana Kiambu, nimejenga shule mpya, new schools complete 309, 309 ndani ya hii kaunti. Tumejenga hospitali complete za level 4 6. Tumejenga hospitali za level 3 26. Tumeinua hospitali za level 2 mpaka level 3 28 na kumaliza hiyo kazi. Tumetengeneza kazi mingi huku kila mahali. Tunajenga aggregation park. Tumetengeneza mambo yetu ya basari hapa, na kazi ile najaribu kufanya ni kurudisha Kiambu mahali tumekuwa mbeleni kama watu wa kuheshimiwa kwa kujitegemea. Ama namna gani? Ithuĩ mũtu ithuĩ tũrĩ andũ a kũrutĩra wĩra. Tũrĩ ahoi ithuĩ. Nĩ tũtirĩ andũ a gũthũkũma na thithino. Sasa ile kitu ilikuwa inaniudhi ni kuona ati mtu anaingia usiku kufanya hii kazi. Postmaster General, chairperson. Nataka tu niwaambie kwamba ile madharau ilifanyika siku ya Saturday ilikuwa ni siku madharau mbaya sana. Sisi tumetoka hiyo mahali ya kusemanga ati unagojea watu waende nyumbani, unakuja usiku kubomolea watu. Mimi kama governor, kutoka wakati mlinichagua hakuna hata siku moja nimewahi kumpatia mtu ruhusa kwenda kubomoa. Na mnasikianga nikisema, hata nasemea mpaka hapa, ukiona kama mtu ameleta kama ni kiosk pale ama container haijaruhusiwa, muite, mwambie hii container yako haijaruhusiwa, enda uweke kule ama usiweke sasa. Lakini kuja kubomolea mtu kama ameweka, kama ameanza biashara, hamna. Tuko pamoja jameni, kwa vile tuko na jinsi ya kufanya kazi. Nataka tuelewane na nyinyi ya kwamba vile tumezungumza nao, tumesema ile nyumba, hiyo nyumba ni yao, waendelee nayo, Na nikasema vile nilivyosema jana, kutoka hapa mpaka pale kwa hiyo ukuta mahali tulikuwa tunatengeneza hiyo mahali tuliongea, na nikawaambia jana, niliwaambia watu ya Posta ya kwamba hii kiwanja nitanunua ikuwe ya watu wa Kiambu. Na hiyo ndio njia. Na hakuna siku ingine tutakuja hapa kuulizana na mtu mambo ati tosonga songa fanya nini. Watu ya matatu ni watu ya maana. Watu wachuuzi wenye kuuza hii vitu mali mali ya mkono ni watu ya maana. Na mwisho, kwa vile imesemekana hapa na viongozi wetu, juzi tulikuwa hapa hapa kwa hii kiwanja, kana tirali haha, tulikuwa hapa, watu wetu wamechomekewa, hawa hawa wafanyi biashara wamechomekewa na vitu yao yote pale kwa store yao mahali wanaweka. Tumechangia the same people. Alafu tena asubuhi yake Saturday tunakuja tunakuta tena hao na kubomolea hawa. Hiyo ni desturi gani jameni? Na ndio nimesema hiyo haitafanyika Kiambu. Kama kuna mtu atanichukulia vile anataka kunichukulia, achukue hivyo. Kama kuna mtu anataka kuja kufanya siasa hapa Kiambu, akuje afanye siasa. Kama hawa wakora ni wale walikuwa wanafikiri watanyakua ardhi ya Kiambu, kabla sijaingia kwa hii kiti watafute pahali pengine. Kana ti kwa ndoitu. Okorwo nĩ mũndũ ũreciria atĩ nĩegũka kuoya mũgũnda haha, atĩ tondũ nĩ ndĩramwĩrire ndaingĩra wabici ĩno, ndakorire mwaka wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mbara ya kĩharo gĩkĩ, kwĩ mĩkora yebangĩte magacoka makongerera makaiga atĩ he andũ njagĩrĩirwo nĩ kũrĩha mirioni 54 itarĩ kũrĩa irĩ. Ngiuga niĩ ndirĩhaga mbeca cia werere ona mũndũ angĩka atĩa. Ndarega nacio, angĩkorwo hihi nĩo marageretie kũrũmĩrĩra aya thutha marute wĩra ũcio, mecirie rĩa kerĩ. Thirikari ĩno ndĩkarutĩra mũndũ ciringi oro na ĩmwe ũtathithinĩire, ona ũngĩka atĩa, ona ũngĩka atĩa. Koguo tũrĩkanĩre na inyuĩ andũ aitũ gũkũ Kiambu, ũrĩa twaria na andũ aya acio aya nĩ megũtweherera, ndĩrenda rĩu tũcokanĩrĩre na tũkoragwo nao haha nĩgetha tũranie nao. Aya mekĩraga uniform arĩa marokĩte gũkũ, matwĩre nũ, matwĩre nũ. Na gũkũ nĩ tũrĩ nginya thirikari, twĩna gacerũ kana tũtirĩ gacerũ? Githĩ tũtirĩ nginya CID? Githĩ tũtirĩ na andũ a intelligence? Tũtirĩ na andũ arĩa angĩ? Matwĩre nũ ũyũ ũrehitha angĩtuĩka atĩ ndoĩkaine na nĩ mararĩ haha kũrangĩra, kana tiguo andũ aitũ? Nĩgetha tũmenye mararangĩraga merĩtwo nũ makarangĩre, kana tiguo tũraigire ira? Tondũ to nginya gũkorwo kwĩ mũndũ ũragĩtũmanĩte akagĩthiĩ mũkarangĩre, matwĩre nũ ũcio ũraheanĩte order icio cia gũthiĩ kũrangĩra, matwĩra nĩ ũyũ nĩgetha nake tũmwĩkĩre moko maya tũtwarane nake. Na nĩkĩo mwaiga ndaiga angĩkorwo he mũndũ wĩ tayarĩ gũthiĩ gũka haha aige he mũndũ arenda gũtwara thĩiniĩ, ambĩrĩrie naniĩ. No mbeca cia andũ aya nĩ megũcokia, indo no mekũgũra, kana tiguo andũ aitũ? Na mbirũ ĩrĩa ĩ haha, tondũ haha nĩ ndona twĩna mbirũ hakuhĩ ya mirioni 2 nĩ ĩrarĩhwo, hatirĩ ũndũ ũngĩ ya indo cia andũ aya. Kĩrĩa ngwĩka ta gavana no kũrĩkanĩra tũkũrĩkanĩra, tondũ nĩ njũĩ he marĩtwa marĩa tũrekĩrĩte haha ma andũ arĩa mararĩ gũkũ ira, arĩa mararutĩte wĩra ũcio, na ndona nĩ mwatinda mũkĩandĩkithia haha. Nĩ ngũbanga nĩgetha wĩra at least mũndũ ũreyonagĩra kanyamũ ekũinũkia hwaĩ-inĩ rĩ, tondũ nĩ arakĩhũrĩirwo kioski rĩ, indo nĩ iraiyirwo rĩ, tũmenye ũrĩa mũndũ ũcio na arĩa angĩthongathonga mbere na akorwo hwaĩ-inĩ nĩ ekũhota kũinũkia kĩndũ. Koguo rũciũ nĩngabanga kaũndũ kanini, nĩnganeana 500,000 nĩgetha andũ acio moke magaĩrwo, mũnengerwo mũndũ kĩndũ gĩake gĩake, mwanjie gũkorwo mũkĩrutaruta kabiacara ngĩrũmagĩrĩra andũ aya. Wĩra witũ wa gwaka tũrambĩrĩria rũciũ rũcinĩ. Gwaka nĩ tũraka, gwaka nĩ tũreka atĩa? Nĩ tũraka, gwaka nĩ tũraka, nĩgetha mũndũ wothe ũretereire gakioski gake one gakioski, kana tiguo andũ aitũ? Maandĩko nĩ tũkwandĩkanĩra na andũ a posta, ndĩmanengere mone ũrĩa tũrarĩkanĩire, kĩwanja nĩ gitũ gĩkĩ, nĩ tũramarĩha, kĩoetwo gĩ gĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu tene, makĩnengerwo ĩrĩa ĩtagwo leasehold, menayo ndĩrĩ ĩrathira, nĩkĩo ndĩroigire rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũgũrana, tũkũgũrana. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Koguo tũrĩkanĩre ũguo, tũmarekererie mathiĩ, ithuĩ rũcinĩ twĩ haha tũgĩthondeka, twarĩkia tũgĩthiĩ na mbere. Arĩa othe mandĩkĩtwo haha ibuku-inĩ nĩ mũgoka haha. Nĩ ngwĩra waziri wapi Jenga? Jenga, nani mwingine? Na wewe Mwenda. Yes. Na wapi Njuguna kwa hapa? Hapana. Sasa haya, nyinyi na mkuje hapa na huyo Njuguna. Kesho hiyo list yenye tumeandikisha watu nigetha mubango at least mundu anengerwo kiria kunengerwo tuhote kwambĩrĩria wĩra, tucoke tuteng'erie wĩra ũyũ wa mũthia. Kaũndũ gaka kagwetwo nĩ mheshimiwa ũcio nĩ ũndũ ndĩrabangĩte, ndĩrendaga stage ĩno Tiga nĩ aya mararehire maũndũ maya. Na mwaki nake we jenga, umwambie contractor hii kazi ni mbio mbio kutoka hapa. Ihenya. Nilikuwa nataka andũ magĩũka kũingĩra tondũ andũ arĩa magĩũkaga stage nĩ kuraga rĩngĩ na hĩndĩ ya mbura nĩ yakinya, kana tiguo? Tũkorwo tukĩrĩ na handũ andũ mangĩyũa, hagakwo tũcĩndi hamwe no tũcĩndi nĩgetha andũ makona handũ gwakiura mũndũ ekwĩyoha, tondũ ndũngĩũka stage gũtuĩke atĩ wagĩũka stage na kwaira ũthiĩ gũikara kũrĩa matuka-inĩ. Wa kerĩ, stage ĩno nĩ ndĩroigĩte yothe nĩ tũramĩkĩra matawa ma solar. So kesho we mwenda waziri, waambie Virginia hii kazi ya kuweka mataa ya solar hapa yote ianze kutoka kesho kutwa asubuhi. Mpange kesho tuweke mataa ya solar. Maria turekera kundu kuria kungi guothe. Alafu sasa chairman wa matatu wako hapa. Wapi chairman? Nilimwona hapa. Huyu ndio chairman wa watu ya matatu pande hii. Mpange pamoja na huyu waziri wetu na Jenga. Ndio tukimaliza hii kazi ya hiyo mataa ya solar na hizi shade, hizi nini za hapa, shade za hapa zikuwe fabricated, ziletwe. Ile Jumatatu tunaelekea tuwe tuko na list ya vile watu wataingia kwa hii kiwanja. Tulikuwa tuna list ya watu megwika atia? Watu ya matatu sasa mpangane. Chairman, hatutaki mvurugano, na nataka nitangaze wazi mchana wakati mtu anasikia. Hapa hakuna mtu anafaa kutoa hata shilingi moja kuingia kwa hii kiwanja. Hii kiwanja mimi ndio nimelipa. Mimi ndio nimejenga. Hakuna mtu nimeitisha hata dururu. Wakati wa kuingia hii kwa hii kiwanja ati ni pesa ya kuaccess kuingia ndani, kukuwa allocated ati mahali ya kupark kama mahali ya kubebea, hakuna mtu anakulipisha. Ile pesa inalipwa ni ile inalipangwa kawaida ya county. No kwirwo ni mundu ati uka nigetha tukuhe handu, kana nigetha uhewe irima, hakuna hata moja. Hii kiwanja ni ya governor. Tuko pamoja jameni? Na hii kiwanja mmesikia mimi ndio nitalipa, ndio nitanunua. Hii kazi ya kujenga mimi ndio nimefanya nini? Ndio nimefanya. Kwa hivyo sitaki kusikia mtu akikuja kusema ati mundu ndagwitirie mbeca cia gwika atia? Cia kuheo irima. Wa kerĩ, tukimaliza hizi viosk zote tunajenga, ngaigua hindi imwe mundu akiuga ati we ni urarutire mbeca uranengera mundu nigetha akuhe kiosk. Ngaigua ndaigua kwanza urutite we ndiraheaga, sikiza tuiguithanie, we ndiraheaga kiosk, ndaigua ni urarutite ngamba ngutunye kiu ndirakũhete ũnjĩre ũranengera gũcio kana nĩwe ũragwakĩire kiosk. Twamwe andũ aitũ, tondũ ndĩrakire kiosk ici na mbeca cia mũingĩ na mbeca cia raia cianyu, na bata wakwa nĩ atĩ mũhũri wa biacara wa ma wa gũkũ ateithĩke. Twĩ hamwe andũ aitũ, korwo kwĩna andũ metagia arĩa angĩ mbeca, mũndũ ũrĩa ũngĩretia mbeca nĩ gavana, kana tiguo? He mũndũ ũkuoya guoko haiga nĩ etetio ciringi ĩmwe nĩ gavana kuma rĩrĩa ndanjirie gwaka, no wĩtĩtio nĩ gavana ta nĩwe guoko tuone mũndũ ndĩndera atĩ ndehera ciringi ĩmwe kana igĩrĩ, hakuna. Niĩ ndiĩtagia andũ mbeca, mwaheire wĩra wa kũmũtungata, kana tiguo andũ aitũ? No ũcio nĩguo wĩra ndĩna bata naguo. Mĩaka yakwa ĩkĩrĩka no mpaka 2027 tũkĩrĩkia ũguo, tũrekanĩrĩrie, ndĩmũrehere report form, ndĩmũrie kana nĩmũrona ta ndutĩte wĩra mwega. Angĩkorwo nĩ mũgakorwo mũiganĩire nĩ ndĩmũtungatĩte na ngaruta wĩra mwega, ndĩmũhoe wĩra. Muona nĩ wega mũkahe wĩra hĩndĩ ĩrĩkũ kũringana na wĩra ũrĩa ngũkorwo ndutĩte. No maũndũ maya mangĩ mokora kana kĩ, mau ndigwĩtĩkĩra, mau ndigwĩtĩkĩra. Koguo tũiguithanie na inyuĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga makĩraga andũ nĩ ciakwo nduka nĩ ciarĩka, o mũndũ eyandĩkithie haha, ũkandĩka haha atĩ o mũndũ 10,000, mũndũ 50,000, ndũkanagerie kũruta, githĩ tiguo? Nake ũrĩa ũkageria gwĩtia eharĩrie, tũtwarane nake rĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa thĩinĩ. Niĩ nditiganaga na mũici ũraiya mbeca cia thĩinĩ na mbeca cia andũ maragiĩka ta niĩ, kana tiguo andũ aitũ? Ĩĩ, wenda kũiya thiĩ gũra mũcinga ũthiĩ ũkabunje bengi, kana tiguo andũ aitũ? Ĩni, ũngĩthiĩ mabengi-inĩ niĩ ndingĩkũria, thiĩ ũbunje kũu, ũthiĩ kũrĩa kũngĩ, no tigana na mbeca ici cia raia, kana tiguo andũ aitũ? Koguo tũrĩkanĩre ũguo nĩgetha tũrekererie aya. Nataka tafadhali tũcokerie ũyũ chairperson witũ Nyamunga ngatho. Oimire na ndege rũcinĩ kuma Kisumu, ahaica ndege oka kinya gũkũ nĩgetha ũhoro ũyũ ũke ũtuĩke solved. Tũmwĩre nĩ wega, ĩĩ, tondũ nĩ angĩregire gũka. Nimesema chairperson tukurudishie kwa vile mimi niko na ushahidi ulitoka all the way kutoka Kisumu na ukapanda ndege ndio kuje tufikishiane na wewe masaa hayo. So tunasema asanti. Na sisi ni watu wa ahadi. Tungeomba Mkiwa watu wetu wa Posta, tafadhali msiende Nairobi mtu ajaribu kuambia mambo ingine. Kwa vile hapa jana ni vile tuliongea tu kama watu wazuri na tukasema kusikuwe na vita, na hawa watu wanatusikiliza na tunaheshimiana. Kana tu wadu itu. Msikubali mtu aende kusema mambo ingine huko kujaribu kupindua vile tumeelewana. Mtu akijaribu kusema kitu ya kupindua vile tumesema na tumekuanga watu wa amani hapa, anataka kuwasha moto hapa. Ama namna gani jameni? Na akiwasha moto hapa, sasa sisi ndio tunakuwa na zile kuni mingi. Kana tiguo? Ndio ni tuko tuna ngo nyingi cia gwakia ke? Cia gwakia mwaki. So tunataka amani na hatutaki mambo mingi, na tutatimiza vile mimi nimesema, ndio mambo yetu yaende mzuri. Ni wado itu. Kwa hivyo basi nyinyi mtulie, simuache kwanza nione hawa wageni waende. Alafu nikiwaona wakienda, alafu nyinyi mtulie ndio tupange mambo kidogo, si ndio? Mutige leo hau. Sasa asanteni.
Asante. Basi naomba tuambie wabarikiwe, si ndio? Chukua mikono juu. Wageni wetu tumesema asante pamoja na gavana wetu. Tuimbie wimbo wabarikiwe. Wabarikiwe. Basi naomba chukua mikono juu mahali umekaa, naomba umechukua. Baraka inatoka wapi? Juu, si ndio? Kwa Mwenyezi Mungu. Wageni wetu kwa sababu ya kukuja, tunaomba watapokea hiyo baraka kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Naomba chukua, fanya hivyo. Baraka inatoka juu, si ndio? Leta pole pole, umeileta. Leta, leta tuwapatie. Chukua mara nyingine. Gavana tunamtambua kaunti ya Kiambu, si ndio? Gavana wetu, si ndio? Naomba pia baraka, chukua ndio hiyo. Leta. Umeona? Juja ni pande hii na Thika, si ndio? Tunakuja hivyo. Juja ndio hiyo, Thika, Gatundu North, Gatundu South, Kiambu, Githunguri, pale Kiambaa, Kikuyu, Wangige, Lari, ndio hiyo. Sasa tupatie gavana. Asante sana. Basi kwa sababu nataka nipatie senior pastor tuvugie na maombi. Senior Pastor David, kuja utuvugie na maombi.
Wacheni tuombe. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako jioni ya leo. Tunayo shukrani mioyoni mwetu kwa vile umekuwa nasi kutoka asubuhi mpaka saa hizi, twasema ni asante. Mungu, ulikuwa umetupangia huu mkutano, na hata kama hali haikuwa mzuri, umeweza kutuwezesha na kutusaidia. Twasema ni asanti kwa yale mawasiliano ambayo gavana ameweza kuleta, na basi tunayaamini ya kwamba kunao uwiano, kunao kuendelea mbele, na kwa hivyo Mungu Mwenyezi, tuomba baraka zako zikawe juu yetu, baraka zako zikawe juu ya gavana wetu, baraka zako zikawe juu ya hii municipality ya Kiambu na kaunti mzima. Utuongoze na utubariki, na sababu kunayo ahadi katika neno lako, utabariki kazi ya mikono yetu. Tuwaombea wale wafanyabiashara wote, ubariki kazi yao wanapoenda kuinuka mara tena, kazi yao itazalisha mara 30, 60 hata 100. Wabariki wote na watende mema, hata posta uwabariki Bwana. Na wale wahalifu walitenda maovu, tunawakemea na tunawasema ya kwamba Mungu uwafuate na waonee kwa mkono wako. Kwa jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.
Thank you. Tuko na waibaji, nataka niwapatie nafasi kabla, kama vile gavana nataka asindikiza wageni,